Baada ya Zari the Boss Lady kumalizana na birthday ya mtoto wake Tiffah Dangote, sasa ameamua kurudi rasmi kwa yule mpenzi wake ambaye watu wengi wamembabatiza jina na kumuita Kibenteni kutokana na umri wake, ambapo watu ukilinganisha na Zari wanapata jibu ama wanapata taswira kwamba yule kijana ni mdogo zaidi kuliko Zari the Boss Lady, na hapo ndipo wanapoanza kumuita Kibenteni. Tuliweza kuona mambo mengi sana kwenye birthday na watu wakawa wengine wamedhani ama wameamini kwamba huenda likatokea jambo lingine baina ya Diamond Platnumz pamoja na huyo Zari the Boss Lady, lakini mwisho wa picha tunaona kila mmoja amerudi katika kambi yake, maana hawa ni wazazi tu kwa sasa hivi. Mapenzi yalikuwa zamani na sasa hivi yameshaisha. Zari yuko na huyo boyfriend wake, lakini pia Diamond yuko na girlfriend wake ambaye anamjua mwenyewe, maana hajawahi kutamka kwa mdomo wake kwamba Zuchu ni girlfriend wake, ila tunachojua ni kwamba Diamond ni anapenda sana attention, so unaweza kukuta hata hawana mahusiano na Zuchu, lakini wanajaribu kutengeneza attention, and of course wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kuziteka akili pamoja na hisia za Watanzania juu ya kile ambacho wanataka kutuaminisha, na wametung'ang'aniza tuweze kukiamini, na 80% ya Watanzania wameamini kwamba kweli Diamond na Zuchu ni mtu na mpenzi wake. Lakini mimi binafsi bado niko katika question mark na sijui kama ni kweli ama si kweli. Tunaendelea kufuatilia mpaka mwisho tuweze kuona. Lakini watu wengi waliweza kutoa comments zao na kusema kwamba hiki kitu ambacho wanakifanya Diamond Platnumz pamoja na Zari ni kibaya, hata kama ni co-parent sawa, lakini swala la kucheza na kushikana shikana mbele ya watoto, mbele ya kamera, na wakati nyinyi ni ma-ex hamuhusiani tena, yani ninyi sio wapenzi tena, lilikuwa swala halijakaa vizuri. Kwa hiyo watu wakawa wamedoubt, watu wakawa wamezungumza sana na kusema kwamba kama vipi basi warudiane, na wengine wakaenda mbali zaidi na kudhani labda wawili hawa tayari wamesharudiana, lakini ukweli umekuja kudhihirika baada ya birthday ya Tiffah, ambayo pia ndio iliyowakutanisha ndugu wa Tiffah ambao ni familia ya Diamond Platnumz pamoja na Zari pamoja na ndugu zake wachache, na mambo yakawa yameenda hivyo, mambo yakawa yalotokea ndo hayo, lakini hawakuendelea na kile ambacho watu walikuwa wanafikiria katika vichwa vyao. Yani watu walidhani huenda Diamond akarudisha majeshi kwa Zari the Boss Lady, japokuwa bado mpaka sasa hivi hatujajua kwa nini Diamond amemwacha moja kwa moja ama wameachana, maana hawa si eti kuna mmoja amemwacha mwenzie, bali wamekubaliana kabisa, japokuwa inaonekana kwamba Zari anashindwa ku move on kutokana na kumpenda sana Diamond. Sasa hivi tunaona roho yake imeshapoa. So binafsi nadhani hata kama Diamond atatumia nguvu zake, yani atumie kabisa ile nguvu, amejidhatiti kwamba anamtaka Zari arudi, huenda kwa namna moja ama nyingine akampata, kwa sababu kuna udhaifu mkubwa sana ambao Zari waga anauonesha kwa Diamond Platnumz. Anaweza akazungumza vitu vingi sana akiwa mbali na Diamond Platnumz, lakini Diamond akishakuwa karibu basi tayari anakuwa shaishiwa nguvu, hana tena cha kuzungumza, hana cha kusema, hana cha kufanya. So hiyo imekuwa ikileta taswira tofauti sana kwa ma boyfriend anaokuwa nao kwa wakati huo, maana kwa sasa hivi tunamwona yuko na huyu kijana ambaye watu wanadhani ni mdogo, japokuwa hatujai kujua umri wake, lakini jamaa sijajua amelichukulia vipi ili swala la mpenzi wake kushikwa shikwa na baby daddy wake ambaye pia ni ex boyfriend wake, na yeye akiwa hayupo eneo la tukio lile. Sijajua na sijui kwa nini pia hakuwepo katika eneo la tukio wakati party ilikuwepo nyumbani kwa girlfriend wake. Nini kimemsababisha asiwepo pale? Ni heshima, kuheshimu familia ya baby daddy ama ni kitu gani? Na kama ni sawa yeye kuwepo pale, kwa nini hajakuwepo? Na pengine labda ulikuwa analinda heshima. Vipi wakiwa wenyewe kijana naye pia amekuwa akipiga picha na Zari akimshika kalio, mara kafanya hivi, mara kafanya vile, na mwisho wa picha mpaka Tanzania waliweza kuja pamoja. That means kwamba Zari amempa thamani kubwa sana yule kijana, na maybe wanaweza kuwa na mipango mikubwa kesho na kesho kutwa tukasikia harusi, inawezekana pia, kwa sababu mapenzi ni kama majani, popote pale yanaota. So we never know kwamba Zari moyo wake umedondokea wapi hasa. Lakini swali ni kwamba jamaa amelichukulia vipi hili swala, na nataka nikuulize wewe hapo unayetazama sasa hivi video, je, girlfriend wako wa sasa hivi akiwa ana maybe ana shughuli alafu akaja ex boyfriend wake, maybe baby daddy, alafu akaanza kucheza naye kama hivyo, kwa sababu ile ni party, anakwambia ni uzungu, alafu akaanza kushikana shikana kama hivyo, hatua ipi ambayo wewe kama boyfriend wa sasa hivi miliki halali kabisa katika swala la mapenzi utaichukua kwa huyo mwanamke wako ambaye anaonesha, maana hiyo ni dalili ya disrespect, eh? Lakini pia kama wewe ni mwanamke, tuambie, hebu vaa kwanza viatu vya girlfriend wa Diamond Platnumz ambaye inasadikika kwamba ni Zuchu, afu tuambie imekaa vipi, imekaa bakoni, eh?
Ama ni fresh tu kwamba tunaenda kizungu alafu party kisha tarudi nyumbani? So mimi nasubiri maoni yako ili niweze kusikia vizuri kabisa. Je, hiki kilichofanywa ni macho yangu mimi naona vibaya au hakiko sawa? Na kama kiko sawa kivipi, basi you can explain. So mambo ni mengi kweli kweli jamani hii wiki. Hey, lakini kubwa kuliko na kubwa zaidi ni hili tukio la Zari the Boss Lady kupenda kuwa kiss wenzake midomoni, wanawake wenzie midomoni. Hii imekuwa ni kitu ambacho kidogo kinaleta maswali kwamba imekuwaje na kuwaje Zari una kiss na mwanamke mwenzako mdomoni, alafu yani how? Na tumeona hili tukio pia limejitokeza katika hii birthday ambapo Queen Darleen pamoja na Zari walikuwa wako katika furaha na nini, basi Queen Darleen akasogeza mdomo kwa Zari wakakisi. Na kama unavyojua Queen Darleen alishakuwa na skendo mbili tatu za hapa na pale ambazo pia hazijawahi kuthibitishwa juu ya yeye kujihusisha na mapenzi yale ambayo hayaruhusiwi, Lakini sasa hivi tunavyoona hivi inatuletea mashaka kidogo juu ya Queen Darleen. Na kwaje hii unabusiana vipi na mwanamke mwenzio? Mbona design kama inatuachia maswali? Na Zari the Boss Lady hii sio mara yake ya kwanza kuweza kufanya jambo kama hili hadharani. Ameshakuwa akifanya hivi mara kibao. Kuna picha za mwaka jana I think kama mwaka huu mwanzoni zinamuonesha akiwa katika white party na akikisi na mwanamke mwenzie mdomoni na wakipiga picha, alafu fresh tu, hakuna kina, yani kama hamna kilichotokea, lakini kumbe kipo ambacho kimeshangaza umma, alafu mwenyewe hana anachoona cha ajabu pale. Lakini pia huenda ikawa uzungu ni mwingi, Mwaisa, uzungu ni mwingi Mwaisa. Inawezekana uzungu pia unachangia katika hili swala. Labda Zari anaona kawaida tu na haoni shoti aina yoyote, pengine kutokana na mazingira ambayo amekulia, amelelewa. Sasa final ni kwamba comments nyingi sana zinaonesha ama watu wamepaniki na kumuona Zari kama hana akili kwa vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya sasa hivi. Amekuwa akijichetua sana, amekuwa akijitoa akili kweli kweli, mara akisi wanawake, mara ndo hivyo shikane shikane na ex wake, wakati huo boyfriend wake yupo, na baada ya birthday wanaenda kumeet. So hii kidogo ikawa imeleta mushkili kweli kweli katika mitandao ya kijamii. Kama unavyojua tena Watanzania wanakuwa ni majaji wa kila kitu, yani chochote ambacho kitaenda viral mtandaoni basi ujue tu lazima Watanzania watatia maneno, watatia mdomo, watazungumza jambo juu ya hiko ambacho kinaendelea. And this time tunaona Zari na Diamond wamekaliwa kooni kweli kweli, yani si kitoto si kipolepole, wamekaliwa kooni haswa. Wakati huo huo Zuchu akihusishwa kwa 100%, yani unaweza ukadhani labda naye pia alikuwepo eneo la tukio, lakini kumbe wala, yeye alikuwa zake busy na mambo yake. Na yule mshikaji wa Zari naye pia alihusishwa, lakini hii ni kutokana na kwamba wao wanahusiana na wale watu ambao walikuwa wanazungumziwa, so ikabidi watu na wao wawahusishe ndani ya hayo ya hilo sakata bwana. So mimi sina la ziada, ila hakikisha tu unaendelea kusubscribe ili kuweza kupata updates zote za town, habari mpya za moto zote utazipata hapa. Sina la ziada, bye bye.